Maono ya pili ya Angelica Zambrano kuhusu kuzimu na mbinguni. Karibu katika ushuhuda huu wa kweli wa binti mdogo aliyepata maono ya kuzimu na mbinguni na kushuhudia mambo makubwa. Na hii ni sehemu ya pili ya maono aliyoyashuhudia. Mwandaaji wa ushuhuda huu ni Jacktan Msafiri na msimuliaji wako ni mimi Janet Azori. Kumbuka, unaweza kupata mfululizo wa ushuhuda huu na shuhuda nyingine kupitia channel yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Promover TV. Karibu sana. Katika safari yake ya pili, Angelica alionyeshwa hukumu dhidi ya Wakristo wanaomuibia Mungu zaka na sadaka, hukumu dhidi ya watawa wanaofanya ibada ya sanamu na watoto walioasi kitabu cha uzima wa mwanakondoo na mengine mengi zaidi. Waambie watu wangu kwamba kuja kwangu ku karibu. Nitakuja kwa watu wangu watakatifu. Waambie watu wangu kwamba ni watakatifu tu ndio watakaoniona mimi. Januari 4, 2010, saa 5 usiku, Empalme, Ecuador. Bwana alimchukua Angelica kwa mara ya pili. Angelica anaelezea. Saa 6 usiku wa manane, baadhi ya ndugu kutoka kanisani walifika nyumbani kwangu. Basi vyombo vya habari viliwasili na kila kitu kilichukuliwa katika kumbukumbu. Nilikuwa juu ya kitanda, ghafla nikaona malaika wawili kama vile ilivyokuwa mwanzo. Walinichukua mikono yangu na kusema, "Inuka, kwa sababu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana anakusubiri." Nilipoinuka, niliona mwili wangu umelala hapo na watu wengine waliokuwa katika chumba hicho. Nilianza kutembea, nilinyoosha mikono yangu kwa malaika na tulianza kuelekea juu. Tulikuwa tunakwenda haraka sana na sekunde chache tulifika mbele ya Bwana. Nikasikia malaika wakiabudu. Haleluya, mtakatifu, mtakatifu. Nilikuwa na furaha. Katika ufalme wa Mungu kulikuwa na bustani nzuri sana. Niliona Bwana akinikaribia akasema, "Binti, nimekuwa nikikusubiri kwa sababu nina mambo mengi ya kukuambia. Bwana, mimi hapa nataka kukaa na wewe. Sitaki kurudi duniani. Tafadhali, napenda kukaa na wewe." Bwana akajibu, "Mtoto wangu, una mambo mengi ya kufanya. Una kazi, imekupasa ukafanye kazi yangu. Nitakuonyesha kitu kwa ajili ya maisha yako, kitu kwa ajili ya watu wangu na kitu maalum kwa ajili ya watu, kwa sababu nataka uokoe binadamu na sitaki mtu yoyote apotee. Kisha niliona malaika wawili, Mikaeli na Gabrieli, wamebeba vitabu vikubwa. Vitabu hivi vilikuwa vizuri sana, vinang'aa. Na nilipokuwa nikiangalia vitabu hivyo, niliuliza, ni nini hii? Yesu akajibu, "Je, unataka kujua nini kilicho katika vitabu hivi?" Nikajibu, "Ndiyo Bwana." Akasema, "Mikaeli, fungua." Malaika Mikaeli alipoanza kufungua kitabu, niliweza kuona maandishi ya dhahabu kama namba, lakini sikuweza kuelewa. Niliwaza, hiki ni nini? Na malaika Mikaeli akajibu, maandishi yote haya na namba unazoziona zimeandikwa hapa ni wale watu duniani ambao wamemkubali Bwana wetu kama Mwokozi wao wa pekee, kwa mafunuo yale ambayo alikufunulia ulipokuwa pamoja naye. Nilipatwa na msisimko na nikamuuliza, ni watu wangapi wamo humo? Alinijibu jumla ya idadi ya roho katika maelfu. Moyo ulivunjika na nikaanza kulia nikisema, Bwana, hizo ni roho, nafsi nyingi ambazo ni waongofu. Akaitika, unaweza kuona malaika huyu. Malaika Gabrieli ana jumla ya idadi ya wale watu ambao walikuwa wamejitenga mbali na njia zangu na kuwa sasa wamekuja kwangu mwanangu. Nilitazama katika idadi ile na niliona kiasi kikubwa, nikasema, Bwana, hii ina maana taji yangu imejaa lulu na kwamba sasa utaniacha hapa katika ufalme wako? Bwana akajibu, hapana mwanangu.
Muda wako wa kuja hapa bado. Imekupasa urudi duniani. Je, ungependa kuona taji yako? Nilijibu kwa msisimko, ndiyo Bwana, ningependa kuona taji yangu. Alisema, Malaika Gabrieli, mletee taji yake. Niliona Gabrieli amebeba trei kubwa sana yenye taji nzuri lakini yenye lulu chache juu yake. Nilimuuliza, Bwana, taji hii ni ya nani? Akajibu, hiyo ni taji yako mwanangu. Nikamuuliza, lakini Bwana, kwa nini taji yangu haijajaa lulu kama nafsi roho nyingi zimekuja kwako Bwana? Naye akajibu, binti, bado njia ndefu inakusubiri. Ni roho nafsi 3,500 tu zimekuja mbele yangu. Lakini imekupasa kwenda na kuhubiri neno langu, kwa sababu hakuna roho nyingi bado ambazo zinatakiwa kuja kwangu. Lakini Bwana, kwa nini nisibaki tu hapa? Yeye aliniambia, binti, kwa sababu taji ya uzima inapaswa kujaa lulu. Nikasema, Bwana, nitatekeleza kazi yako. Kisha Bwana akasema, nina jambo la kukuonyesha mwanangu. Bwana alinichukua na kwa haraka tulishuka kutoka mbinguni na kuingia ndani ya tundu au tanuru la kuzimu. Kama ilivyokuwa mara ya kwanza wakati nafunuliwa kuhusu kuzimu. Nilisema, "Oh Bwana, ni nini hiki kinatokea?" Yesu alisema, nina jambo la kukuonyesha kuzimu. Lakini Bwana, sitaki kuwa hapa. Bwana, kumbuka uzoefu, ufunuo wetu wa kwanza tayari ulinionyesha mambo mengi. Alisema, ndiyo mwanangu, lakini sasa mambo mbalimbali tofauti nitakuonyesha. Tulikwenda chini kati ya miali ya moto zaidi na nikaanza kulia. Haikuwa rahisi kuwa pale. Nilisema, Bwana, nataka kutoka nje ya hapa. Tafadhali nisaidie, nisaidie. Nilisikia mamilioni ya watu, baadhi ya watu walikuwa wakisema, "Oh Bwana, nihurumie, nisaidie tafadhali. Bwana, nipe nafasi nyingine." Miongoni mwa wale watu nilisikia mtu mmoja akisema, ninaomba msamaha wako sasa Bwana, kwa sababu nimekuibia, nisamehe kwa kuiba. Nilikuibia Bwana na sitaki kufanya hivyo tena. Mimi niliuliza, Bwana, ni nani na kwa nini yeye anasema alikuibia? Mwanangu, nitakuonyesha yeye ni nani. Tuliingia kwenye selo yake na nikaona mtu aliyeharibiwa, miali ya moto ikifunguka na nikamwona alikuwa akiungua. Watu wote walio kuzimu wana nembo au kibao juu ya vifua vyao na 666 kwenye paji zao za nyuso zao. Mtu huyu aliunyosha mkono wake na kusema, Bwana, nisamehe. Mimi nilimuuliza, mbona uko hapa na kwa nini unamuomba msamaha Bwana? Kwa nini unasema unamwibia Mungu? Lakini hakuna mtu anaweza kumwibia Mungu. Hii haiwezekani. Kwa nini useme umemwibia yeye? Yeye akanijibu, mimi nitakuambia historia yangu. Nilikuwa kiongozi wa Kikristo kwa miaka 20. Nilimjua Kristo. Lakini katika kipindi cha miaka 20 nilisema fedha zote katika mafungu ya 10 na sadaka zangu zilikuwa zinakwenda kuwanufaisha wachungaji. Lakini hivi sasa najuta kwa sababu nimejua kwamba hazikuwa kwa ajili yao, zilikuwa kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana nimesema nimemwibia Mungu. Wakati huu kuna watu wengi sana duniani wanaomwibia Bwana kama mimi. Wakati utakaporudi duniani, waambie wale watu wote ambao hawataki kutoa zaka zao na sadaka wanamwibia Bwana, vinginevyo wao wataishia kuzimu, na hakuna mwizi anayeingia katika ufalme wa Mungu. Sasa najutia kwa kutambua kuwa nilimwibia Bwana. Malaki 3 mstari wa 8. Waambie watu wakati wanamtolea Mungu, basi wamtolee Mungu kwa upendo wa kweli. Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 7. Mtu huyo aliendelea na kusihi, Bwana nisamehe. Na Bwana akajibu, umechelewa sana, hakuna tena nafasi kwa ajili yako. Nilimuuliza mtu huyu, lakini kwa nini wewe ulimwibia Mungu? Kwa nini? Wewe ulijua vizuri sana kuwa hatuwezi kumwibia Mungu zaka na sadaka. Yeye akajibu, ndiyo, Mimi nilijua vizuri sana, lakini kamwe sikufuata kwa sababu nilikuwa mtu wa kiburi sana. Kamwe usimwibie Bwana. Toa zaka na sadaka kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kile tunachotoa kwa Bwana duniani si kwa ajili ya watu. Tunapotoa kwa Mungu kwa moyo wetu wote ni kwa ajili ya mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Biblia inasema kwamba Bwana anatujaribu. Imeandikwa vyema katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 8 mpaka wa 10. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi. Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kama unataka Mungu abariki maisha yako na familia kwa ukuu sana, basi usimwibie Mungu. Ni wakati wa kumbariki Mungu ili abariki maisha yetu. Bwana akasema, nitakuonyesha kitu tofauti. Baada ya kuondoka mahali hapo, alinikumbusha kitu kingine ambacho alinionyesha kabla ya uzoefu wangu wa pili, karibia Novemba. Wakati huo nilionyeshwa selo kule kuzimu na neno maalum. Neno Arvied alionyeshwa Angelica. Utafiti unaonyesha kuwa ni Kiitalia cha kale au Kilatini. Katika utafiti tuligundua ukurasa wa 400 wa maandiko ya kale kuhusu neno hili linazungumzia kuzimu halisi. Sikujua maana ya hilo neno, lakini nilielewa kwamba linamaanisha kitu fulani kuhusu dini. Yesu alinichukua kunirudisha sehemu ile ile ili kuona selo hizo tena. Tulipoingia niliona maelfu ya watu, kulikuwa na wanawake wawili wamevaa nguo nyeusi. Nilimuuliza Yesu, ni nani hao? Nilisikitika kuona mtawa na kuona mikono yake. Walikuwepo nyoka wakubwa ambao walitengeneza kitu kama msalaba wa rozari. Nikasema, ni nini hii? Kwa nini wako hapa? Mmoja wao alizungumza kwa sauti ya huzuni akisema, nilikuwa mtawa duniani, lakini sasa niko mahali hapa. Niliona jinsi alivyoanza kuomba na nyoka ilifinya mikono yake. Katika mikono yake kulikuwa na maelfu ya minyoo. Bwana akasema, angalia na sikiliza maneno haya. Alianza kulia, oh Bwana, siwezi kuvumiliana na hili tena. Nataka kutoka nje ya eneo hili. Sitaki kuwa hapa. Tafadhali Bwana, nisaidie, nisaidie. Kisha nikaona mwanamke mwingine na sehemu ya maisha yao nilionyeshwa katika aina fulani ya television au skrini. Niliona watawa jinsi ambavyo huwa kiuhalisia na maisha yao ya siri. Niliona watawa hawa walivyo na mahusiano ya kingono na mapadri na jinsi ambavyo baadhi ya watawa hawa walikuwa pia wasagaji. Niliona mengi zaidi na sasa walikuwa wakijutia na kutubu. Lakini kwa bahati mbaya kulikuwa hakuna tena nafasi nyingine kwa wao kutubu. Walikuwa wamechelewa mno. Wale watawa wakasema, nenda na ukawaambie wale watu wote duniani wasije mahali hapa. Tafadhali nenda na uwaambie wasije hapa. Wakati mwingine watawa au masista na mapadri husema kwamba nitamwomba Mungu ili aziondoe roho zilizo purgatory. Lakini mimi nawaambia ukweli, uniamini au usiniamini, hakuna mahali panapojulikana kama purgatory. Purgatory ilitungwa tu na wanadamu, ilitungwa na mapapa. Biblia inasema waziwazi kwamba kuna mbinguni na kuna kuzimu halisi. Yesu alinichukua mpaka maeneo yote hayo mawili, lakini kamwe sikuwahi kupelekwa purgatory. Yeye kwa uwazi aliniambia, purgatory haipo. Nenda na uambie watu wafanye maamuzi yao wakati bado wako duniani, kwa sababu wakati wakiwa na uzima kuna nafasi ya kutubu. Watu wengi wanasema hebu tuombe ili ndugu zetu waondoke purgatory. Acha hiyo, kwa sababu wao walikufa bila Kristo, kule kuzimu kamwe hawatoki. Na bahati mbaya lakini ni kweli kuwa wako kuzimu. Lakini kama walikufa pamoja na Kristo katika mioyo yao, basi wako uweponi mwa Baba yetu wa mbinguni. Moyo wangu huuma kujua kwamba nafsi na roho nyingi sana zilidanganywa na shetani katika kuamini purgatory. Rafiki yangu, ni wakati wa wewe kujua ukweli. Purgatory haipo, yaani ni haipo.
Neno purgatory maana yake ni toharani au tohari.
Inakupasa kufanya uamuzi sasa. Ni wapi, ni nani ambaye angependa kuishi milele? Unaweza kufanya uamuzi wako mwenyewe, kama ni mfalme wa mbinguni na Yesu Kristo au ni kuzimu na shetani. Bwana aliniagiza niseme moja kwa moja bila kupoza ninapomwambia hili, ili uniamini usiniamini. Ninatii amri ya Bwana kwa sababu siku moja wewe na mimi tutasimama mbele ya Mungu na kushuhudia yote mema na mabaya tuliyoyafanya hapa duniani. Kama hautatubu dhambi yako na kuabudu kwako sanamu, utaishia kuzimu. Rejea kwa Kristo, atakupa uzima wa milele. Sitaki kuwatisheni, lakini ni ukweli. Neno la Bwana li wazi sana, linasema kwamba hakuna mwizi atakayeingia mbinguni. Bwana alinionyesha kwamba ndani ya kila picha au sanamu kuna pepo. Ndiyo maana watu huja kwa Bikira wa Guadalupe, Bikira wa sinema, sanamu ya Bikira Maria na bikira wengi 1234, hata sanamu ya mtoto Yesu. Tafadhali niamini mimi, hizi sanamu zote zina pepo nyuma yake. Watu wengi wanadai kuwa walikwenda kwa Bikira wa Guadalupe au mtoto Yesu na kupokea uponyaji, lakini miongoni mwa kila moja ya picha au sanamu hizi kuna pepo.
Shetani anasisitiza kwa nguvu zake za uongo. Wakati mwingine anafanya ionekane kama miujiza inatokea ili uendelee kuamini na kuendelea kumwabudu yeye. Nisikilizeni, shetani anaenda kukulipa wewe vibaya na atakupa umauti wa milele. Hivyo acha kuabudu picha, mtafute Kristo, kwa sababu atakupa maisha ya milele na uzima kwa wingi. Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Bwana alinionyesha watawa hao, nao walikuwa wakilia, nataka kutoka hapa, najutia kuabudu sanamu na kufanya dhambi duniani. Sasa siwezi kuondoka mahali hapa. Nilimuuliza mmoja wao, lakini wewe ulijua kweli? Ulijua neno la Mungu takatifu? Yeye alinijibu, ndiyo, nilijua neno takatifu, lakini kamwe sikutubu, kamwe sikumtafuta Kristo. Kuna watawa wengi walioamua kuwa hivyo kwa sababu nyingi tu. Mimi nilikuwa mwongofu hivi kwa sababu ya uchungu niliopitia katika mahusiano ya kimapenzi. Kuna watawa wengi kwa sababu ya kukatishwa tamaa katika mapenzi. Katika kesi nyingi, wachumba wao waliwaacha katika harusi madhabahuni au marafiki zao wa kiume waliwasaliti. Watawa wengi kwa bahati mbaya wapo katika kiapo kwa sababu ya maisha yao. Ukweli halisi ni kwamba wao wanamtumikia shetani. Neno la Bwana takatifu linasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala wasaliti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyaji watakaorithi ufalme wa Mungu. Neno lake takatifu lipo wazi katika Ufunuo sura 21 na mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Watu wote kule kuzimu hawana namna ya kutoka. Kwao wamechelewa sana, Lakini ninyi ambao mko hai duniani bado mnaweza kupatanishwa na Mungu. Usikose nafasi hii. Labda wewe sasa hivi unaangalia hii na inaweza kuwa nafasi yako ya mwisho ambayo Mungu anakupa ili utubu. Epuka kuzimu, kwa sababu Kristo ananyosha mkono wake wa rehema kwako. Tulipokuwa tunaondoka katika selo, nilianza kulia kwa sauti nikisema, Bwana, nitoe nje hapa Bwana, mimi sitaki kuwa hapa. Alinitoa nje na kusema, nataka nikuonyeshe zaidi. Tulipokuwa tukitembea, nikasikia mayowe ya msichana mdogo. Nisaidie, nisaidie. Wewe ni nani na kwa nini uko hapa? Nilimuuliza. Na msichana alijibu, mimi ni kijana, nilikuwa nina miaka 15 tu wakati nilipokufa na kuja mahali hapa. Lakini kwa nini uko hapa? Nini kilichokuleta hapa wewe? Nilimuuliza. Akasema, mimi nilifikiri nilikuwa na maisha mbele yangu kwa sababu nilikuwa mdogo sana. Watu siku zote waliongea nami kuhusu Kristo na wokovu, lakini nilisema kwamba Wakristo na hizo Injili walikuwa vichaa au wehu. Wakati wote nilikataa neno takatifu. Sikutaka kumkubali Bwana. Kila wakati walipozungumza nami niliwacheka na kuwadhihaki. Sasa naona kwamba nilifanya makosa makubwa ya maisha yangu. Niangalie wakati huu, niko mahali hapa ninaungua katika moto. Nilikufa katika ajali ya gari na sasa ninajutia sana. Nimekuwa nikitafuta njia ya kutoka hapa mara nyingi, na mara ninapoona njia hiyo siwezi kutoka, kwani mapepo yanaonitesa yanasema huwezi kuondoka mahali hapa. Wewe ni wa hapa hapa milele. Sitaki kuwa hapa. Oh, tafadhali nisaidie. Mimi nikasema, siwezi kufanya chochote kwa ajili yako. Ninatamani ningewasaidia watu wote mahali hapa. Bwana akasema, hakuna nafasi kwa wale wote ambao wako hapa, lakini kwa wale tu walio duniani. Msichana huyo akasema, oh, tafadhali nenda kawaambie watu na hata familia yangu wasije mahali hapa. Nenda kaseme na vijana ambao bado wana nafasi ya kumtafuta Kristo. Waambie wageuke, wawe mbali na dhambi. Nilipokuwa duniani niliishi maisha ya hovyo, maisha yaliyojaa dhambi. Nilikuwa na kiburi sana. Nilifurahia kwenda kwenye pati, starehe za kila namna. Kamwe sikuwahi kuwatii wazazi wangu. Nilikuwa muasi siku zote. Sasa ninajutia sana na ninawataka wanisamee. Ninataka kutoka hapa. Mwambie kila mtu juu ya uso wa nchi ya dunia asije hapa, asije tafadhali. Waambie wawatii wazazi wao, wamkubali Kristo kwa sababu kweli anaokoa. Yeye kweli anaokoa. Shetani alinidanganya. Sasa najua siwezi milele kutoka mahali hapa, na jinsi gani ninajutia. Alilia na kunyoosha mkono wake. Nilitaka kumsaidia, lakini wakati ninampa mkono wangu wa ushike, yeye alianza kulia tena katika moto. Nililia, Bwana, namna gani hii inavyotisha kuwepo mahali hapa? Akanijibu, ndiyo binti yangu, kumbuka hili. Nenda duniani na utii amri yangu, ili wanadamu waamini kwamba kuzimu ni halisi na ni milele, kwa sababu bado kuna wengi hawaamini katika kuzimu. Kuna wengi ambao wanasanifu na kuleta mzaha wakisema kwamba kuzimu ni ya kufikirika. Siku chache kabla ya uzoefu wangu wa kwanza katika kuzimu, Bwana alinipa maono na kusema, angalia mtu huyu amekwenda kuzimu. Nazungumzia mtu maarufu aliyejulikana hapa duniani kama Michael Jackson. Yeye pia alijulikana kwa glove yake nyeupe. Alikuwa kuzimu kwa sababu ile niliyoielezea katika video yangu ya awali. Nilipokuwa nikirekodi video hiyo, Bwana aliniambia, sema kuhusu yeye. Ndio maana ninawaambia kuhusu yeye kuwa yupo katika miali ya kuzimu. Wakati nakaribia sehemu hiyo ya moto, niliona pepo wengi wakiwa katika mduara, na ndani ya mduara huo kulikuwa na mtu aliyekuwa akiteswa. Alinyosha mikono yake na kulia kwa sauti, msaada, msaada. Niliweza kuelewa lugha aliyokuwa akizungumza. Nilitaka kumsaidia sana. Niliweza kuona jinsi mapepo yalivyokuwa yakimnyanyua na kumlazimisha acheze na kuimba kama alivyokuwa akifanya duniani. Mapepo yalimdhihaki na kumtupa ndani ya moto. Yalimchukua tena na kumchapa mijeledi.
Alilia kwa maumivu ya kutisha. Oh, ni jinsi gani alivyokuwa akiteswa. Ilivunja moyo wangu kuona hali hii, nikasema, Bwana, tafadhali fanya kitu. Oh Bwana, msaidie. Niliponyosha mkono wangu kumsaidia, mikono yangu ghafla ikawaka moto na kujaa na minyoo. Nikasema, Bwana, tazama, nini hiki kinatokea? Kisha mapepo yalianza kucheka na kunidhihaki. Wewe unakwenda kukaa mahali hapa. Kisha niligundua kuwa siwezi kuona au kuhisi kama Bwana yu karibu na mimi. Ilionekana kuwa nilikuwa peke yangu. Nililia, Bwana, umeondoka? Kwa nini bado ningali hapa? Mapepo yalisema, tunakwenda kukuadhibu na utakaa hapa. Kisha nilisikia sauti ya kuogopesha na ilikuwa inatisha. Ha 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 ha. Unakwenda kukaa hapa. Hatimaye nimekukamata mahali muafaka ninapokuhitaji. Ninataka wewe ukae hapa kwa sababu wewe umeiba roho nyingi kwangu na nitakuangamiza. Hapa ndio kwako. Alitoa amri kama pepo, mchukueni na mpelekeni mahali panapomstahili. Nikajibu, hapana, mimi sitakaa hapa kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Yeye alisema hawezi kuniacha. Kisha nikasikia sauti ya shetani, wewe utakaa hapa, utakaa hapa kwa sababu Bwana hayuko na wewe. Angalia kote, hayuko na wewe. Nilitazama lakini sikuweza kumwona Bwana. Nilijisikia mpweke na nilianza kuwa na mashaka. Nilianza kulia na kupiga kelele. Bwana, kwa nini umeniacha? Kwa nini Bwana? Kwa nini? Mara Bwana akasema, binti, mimi niko hapa. Nilisikia sauti yake katika masikio yangu. Nilimwangalia moja kwa moja shetani, nikamjibu, Bwana yuko hapa, yuko pamoja nami. Lakini yeye alijibu, hakuna, hayupo, wewe angalia. Sikuweza kumuona Yesu, lakini niliweza kusikia sauti yake. Nilianza kuwa na mashaka tena kwa sababu mapepo yalikuwa yananisogelea. Nilihisi kamba imefungwa kiunoni mwangu ambayo ilinivuta kuelekea kwenye ile sauti ya uovu. Ilisema, wewe ni mpumbavu, ndivyo ulivyo mpumbavu sana. Nitakuharibu kwa sababu umesababisha roho nyingi zisije kuzimu. Roho nyingi zinatoka nje ya kuzimu kwa sababu ya wewe. Unahubiri, usifanye hivyo tena. Funga mdomo wako, yani funga mdomo wako. Nitakuangamiza, nitakuua. Niliendelea kulia na alipokuwa akinishtaki, ghafla nikamjibu, hapana shetani, huwezi kuniharibu mimi kwa sababu Bwana amesema yuko pamoja na mimi. Siwezi kumuona, lakini kwa hakika najua yuko hapa. Shetani aliendelea kunicheka. Nilikuwa navutwa kuelekea mahali fulani, karibu na ile sauti mbaya. Nikasema kwa sauti, damu ya Yesu ina nguvu na mimi nimefunikwa na damu yake. Imemiminika hata sasa na shetani atakimbia mbali kwa sababu damu ya Yesu iko juu yangu. Mkubwa zaidi ya yeye aliye pamoja nami zaidi yako. Mkubwa zaidi ya yeye aliye pamoja nami. Niliendelea kurudia maneno haya, kisha niliona kitu kimeniachia kama kitu kimevuka. Ilikuwa ile kamba iliyofungwa kiunoni mwangu. Hatimaye nilitoka kuzimu na kurejeshwa katika uwepo wa Mungu. Bwana akasema, nataka nikupe ujumbe huu. Mara utakaporejea duniani, nenda na uambie watu wangu wanitafute katika roho na kweli. Yohana sura ya 4 na mstari wa 24. Nenda uambie watu wangu waishi katika utakatifu. Nenda uambie watu wangu, huu ni wakati wa kutafakari neno takatifu. Si tu nawataka watu wangu wasome, lakini pia wameze neno langu takatifu. Kwa sababu binti, hiki ndicho kinachotokea duniani. Duniani kila siku uasi wa dini unaongezeka. Bado kuna watoto wangu wengi na watu wangu wateule wanadanganyika. Binti, waambie watu wangu wageuke, wameze na kulishika neno langu takatifu, ili wasidanganyike na wafuate uwepo wangu katika roho na kweli. Mimi nikasema, oh, ndiyo Bwana, nitatii, lakini Bwana, nahitaji msaada wako, tafadhali nisaidie. Alijibu, binti, wakati utakaporejea usiwe na hofu kwa sababu nitasimama na wewe.
Nitasema kupitia mdomo wako kile nimesema kwa watu wangu. Nimeona watu wengi wakiinuka kinyume dhidi yako, lakini kumbuka, nitakuwa pamoja nawe daima kama nilivyoahidi, na mimi ni shahidi wako mwaminifu. Kisha nikaona malaika karibu yangu. Nilimtambua malaika Mikaeli kwa sababu nilikutana naye kabla. Bwana akasema, sikiliza, malaika Mikaeli atakwenda kukuonyesha kitu. Malaika Gabrieli pia alikuwa pembeni mwangu. Kisha malaika Mikaeli akachukua mkono wangu na Bwana akamwagiza, mchukue na umwonyeshe kile imekupasa kumuonyesha. Tulipokuwa tunatembea, tulianza kupanda juu ya ngazi nzuri sana. Ilionekana kama chumba cha mpira, na katika sehemu ya juu ya chumba kulikuwa na madhabahu iliyojaa mimbari nzuri sana ya dhahabu. Tulipofika katika mimbari, nikaona kitabu kikubwa, nikamuuliza Mikaeli, kitabu hiki ni nini? Wakati Mikaeli alipokuwa upande wa kulia wa mimbari, aliweka mkono wake juu ya kitabu na kusema kwa sauti yake, Angelica, kitabu hiki unachokiona hapa ni kitabu cha uzima. Nilikifungua, nikaangalia ukurasa kwa ukurasa. Nikasema, je, kitabu hiki kina maana gani? Ni mambo gani yaliyoandikwa ndani yake? Mikaeli akasema, fungua, ndani ya kitabu hiki yameandikwa majina yote ya wale ambao duniani wametubu na wakageuza maisha yao na kumwelekea Baba wa mbinguni. Nilipokuwa nikiangalia ndani ya kitabu, nilimuuliza Mikaeli, je, jina langu limeandikwa hapa? Ndiyo, angalia hapo juu, utaliona. Niliangalia lakini sikuweza kuliona. Nikawa na wasiwasi kidogo, nikauliza, jina langu halipo hapa, silioni, liko wapi? Alinijibu, angalia, jina lako ni hili. Nilifurahi kuliona jina langu, lakini sikuweza kulielewa, ni kwa sababu lilikuwa limeandikwa katika lugha nyingine. Niligundua kuwa majina mengi yalikuwa yanang'aa, hivyo nikauliza, kwa nini majina yale yanang'aa na kuwaka? Yeye alijibu, majina haya unayoweza kuona yaking'aa katika kitabu cha uzima ni wale watu waliopo duniani kwa wakati huu hivi sasa wanatubu dhambi zao na kutafuta uwepo wa Mungu. Tazama majina yao haya ambayo mengine mengi ni vigumu kuonekana na baadhi yao yanafutwa kama ilivyo tayari kwa wengine wengi. Ni watu wale duniani ambao wamegeuka mbali na njia za Mungu. Inakupasa ufanye jambo, fanya jambo. Kwa mara nyingine tena akaweka mkono juu ya kitabu cha uzima na kuniambia, enenda ukawaambie wanadamu kwamba kama majina yao hayakuandikwa katika kitabu hiki, hawawezi kuingia katika ufalme wa Baba yangu wa mbinguni. Hawawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mimi nikajibu, sawa, nami nitafanya hivyo. Imeandikwa katika Ufunuo 20 sura 15. Kama jina la mtu yoyote halikuonekana katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Tulitoka nje na kurudi kwa Yesu. Alisema, ni wakati wa wewe kurudi duniani. Je, unafikiri jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Kama hudhani hivyo, nenda umtafute Mungu. Kama umemgeuka Mungu, patana naye, kwa sababu yeye yuko tayari kukusamehe bila kujali umefanya nini. Kumbuka, alikuja kuokoa wenye dhambi, yeye alikuja kusamehe na wanadamu wote duniani. Wewe fungua moyo wako na umsihi akusamehe. Yeye yuko tayari kutusafisha na udhalimu wote, kama inavyosemwa katika Yohana wa kwanza sura ya 1 na mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wote. Nilipokuwa nikirudi duniani, niliona mwili wangu umelala pale. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, karibu saa 1 kamili asubuhi. Katika nyumba yangu niliweza kuona familia yangu na baadhi ya washirika wa kanisa. Bwana akasema, binti, ingia kwenye mwili wako. Ingia sasa kwenye mwili wako. Fanya hivyo sasa. Sawa Bwana, nilijibu. Kumbuka hili, utakuwa na mafunuo mengi yanayotoka kwangu, na hivi karibuni utakuwa na ufunuo wa tatu kuhusu nini kinatokea ndani ya watu wangu. Kumbuka tu, mimi nipo pamoja nawe. Ghafla niliona mwanga wa malaika walianza kuimba. Baada ya masaa mengi, hatimaye niliweza kufungua macho yangu. Ilinichukua muda wa siku nyingi kupona kabisa. Mimi nataka ujue kwamba Kila kitu ulichokisikia kwenye video hii sio hadithi ya kufikirika. Bwana aliniruhusu nipate uzoefu huu. Nataka ujue kama unahitaji Mungu akusamehe, basi fumba macho yako na weka mkono wako wa kulia juu ya moyo wako na uombe. Sema kwake: Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote. Ninatubu kwa sababu mimi nimefanya dhambi kinyume chako. Nakusihi wewe Bwana, unisamehe dhambi zangu na unisafishe kwa damu yako ya thamani. Nakusihi uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nipige muhuri kwa Roho Mtakatifu wako. Ingia na ukae katika maisha yangu na unitakase uovu wote. Nakataa tamaa za mwili. Nakana maisha yangu ya zamani na yote yale ambayo hayakupendezi wewe. Natangaza leo kwamba minyororo yote iliyonifunga kwamba ifunguke. Niko huru kwa sababu umeniweka huru. Kwa jina la Yesu, amen. Amani ya Mungu iwe ndani ya mioyo yetu, na ukumbuke kwamba Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu pekee ndiye ambaye atashuhudia hatia ya dhambi zetu. Mungu awabariki.
Mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho katika ushuhuda huu. Kumbuka, tulikuwa tukiangazia maono ya pili ya binti Angelica Zambrano kuhusu kuzimu na mbinguni. Tafadhali usikose maono ya tatu ufahamu mambo mengine mengi aliyoonyeshwa. Mwandaaji wa ushuhuda huu ni Jacktan Msafiri na msimuliaji wako ni mimi Janet Azori. Kumbuka, unaweza kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine za kweli kutoka kwetu kupitia channel yetu ya YouTube inayoitwa Promover TV. Facebook, Instagram, Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Promover TV. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali tutafute kwa namba 0784 07 44 62 au 0766 29 43 35. Asante kwa kufuatilia. Nikutakie siku njema.